Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya BIZOZA Media? Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, tumeweza kuona mambo mengi ambayo yaliweza kutokea kwa kipindi hiki cha muda mrefu, na tumeweza kuona ni namna gani watu walivyoweza kumsakama dada yetu Mange Kimambi na wengi wao kumpa maneno machafu na majina machafu. Lakini leo hii Mange Kimambi ameweza kufunguka na kusema kwamba sijali chochote kinachohusiana na mimi, bali ninachoangalia ni mimi kuweza kuongea kitu ambacho kiko na pointi. Sasa kutokana na haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya Mange Kimambi pamoja na wananchi wetu wa Tanzania, basi kuna vitu ambavyo wengi wao wameweza kusema kwamba tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa, kwani Mange Kimambi tukiendelea kumwendekeza tutajikuta anatupanda kichwani, na hivyo alivyo kwa wakati huu kuna namna fulani hivi anataka kutuletea pigo ambazo sisi binafsi hatujalizika nazo, na pia kwa mwenendo ambao anaoenda nao kwa kipindi hiki yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakwenda kuwa sawa. Na shabiki mwingine alisema kwamba tukiendelea kumfuatisha Mange Kimambi anachokitaka tutajikuta tunaingia katika matatizo ambayo yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Hivyo tupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vile ambavyo tunavyotaka, kwani kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuweza kuvifanya kwa wakati huu na tusifanye eti tu kwa sababu mtu fulani anataka hivyo hivyo. Tunatakiwa kuweza kuendana na kile kitu ambacho tunachokitaka sisi na sio Mange Kimambi anachokitaka yeye, kwani kwa kipindi hiki tumeshachoshwa sana na hizi drama ambazo zinazoendelea baina yake yeye pamoja na sisi. Yatupaswa kuweza kuwa makini naye, kwani Mange Kimambi kwa kipindi hiki sio mtu mzuri, na pia tupaswa kuweza kuhakikisha usalama wetu unakuwa wa hali ya juu kwa upande wake, tusije tukaingia matatizo na yeye, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa wakati huu vimekuwa vikiendelea na watu wengi wamekuwa wakizusha mambo ya hapa na pale. Kama leo hii yeye mwenyewe aliweza kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea, sasa inakuwaje sisi tuendelee kumfuatilia kwa kila kitu ambacho anachokitaka? Hicho kitu hakitowezekana. Hivyo ni bora yeye akachukua time na kufanya vitu ambavyo kwake ni vitakuwa vya umuhimu zaidi na kuachana na hichi ambacho anachokifanya, kwani sisi kama watu wake wa karibu tumeshachoshwa kabisa na hizi drama ambazo anazotuletea, kwani kwa kipindi hiki tunataka kuweza kuona amani ikitawala katika maisha yetu na hatutaki kuweza kuona yetu yanaingiliwa na mtu mwingine. Hicho kitu hatutoweza kukiruhusu kamwe, na kama anataka kuendelea kupambana basi apambane yeye mwenyewe, sisi kwa upande wetu atuache kidogo jamani. Na hayo ndiyo mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakiyaomba kutoka kwa dada yetu Mange Kimambi, kwani wameshachoshwa na hizi mambo ambazo zinazoendelea kwa wakati huu. Bwana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya BIZOZA Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahia kila kitu ambacho tunachokiweka hapa katika channel tupendwa hii hapa ya BIZOZA Media.